An Aisha, sio? An Aisha radhiallahu anha, sipo? Anna azwaja nabii sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Aisha asema wake za Mtume kuna yakhrujna billaili, walikuwa wakitoka usiku. Idha tabarrazna, walikitoka tabarrazna almanasi, wakitoka usiku kwenda ardhi ambayo kwamba haikaliwi, ni juu karibu na Baqi kule Madina. Ukitoka pale nyumba ya Mtume kuna Baqi, basi mbele yake kulikuwa na uwanja pale, wakenda wakiingia haja. Hapo mwanzo kulikuwa hakuna, hawaikuja jengwa zoo ndani ya majumba. Fakana Umar yaqulu linabii sallallahu alaihi wasallam, Umar hakulipenda jambo lile. Wa huwa saida, ni uwanda afya, uko kando kabisa. Fakana Umar yaqulu linabii sallallahu alaihi wasallam uhjub nisaaka, waeke ndani hii mambo kuna kuingia haja nde. Mtume hawezi kuwa dictated na mtu. Hakumsikiliza Umar nasaha yake. Kuna mambo ambayo kwamba ni ya kawaida kuweza kutukua Mtume akishauriwa, kama alipokwenda Badri, Abbad bin Samit alimwambia hapa tuliposimama ni strategy ya kivita au waona ndio sawa au ni wahi? Akamwambia si wahi wala si strategy ya kivita, mimi nimesimama. Akamwambia basi twende pale chini ya mlima pale, ndio utakuwa strategy, maji yote yatakuwa kiteremka pale, washawiruhum fil amri. Lakini kwenye hukumu Mtume hawezi kuwa dictated na mtu yoyote. Falam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yafal, hakuwa Mtume kumsikiliza Umar kwamba musingie musende, hajaambiwa kwamba hakuteremshiwa wahi, yeye hafanyi jambo lolote bila ya wahi. Fakharajta Sauda bin Zam'a, akatoka Sauda siku moja. Sauda ni mke wa Mtume, na Saidna Umar alikuwa na mikazo sana na wanawake ha? Ni mtu na ghera sana, bedui vile ha? Ikawa zauju Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wake za Mtume alichelewa kufa, huyu ni mmoja. Alikufa katika khilafa ya Muawiya. Basi alitoka usiku min layali al-asha, wakanat, na alikuwa huyu Sauda mraatun tawilan, alikuwa ni mwanamke mrefu, ni rahisi kumtambua.
Walikuwa wakitoka usiku, kwa sababu usiku ni faragha, usiku ni nino, huwezi kuonekana. Bas fanadaha Umar, Umar akampigia kelele, ala kad arafnaka ya Sauda, tumekujua wewe Sauda. Manake kwa nini watoka? Hirsan, kwa pupa, ila ala an yanzila, ili iteremke amri ya kuwaziwia, ala an yanzila alhijaba. Faanzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha aya kumsadikisha Umar. Hapa katika hadithini kufundishwa Umar hakufanya vile kukosa adabu kwa Mtume, alifanya vile conscience yake ilimwambia si sawa wanawake. Pale pale kukateremka aya ya hijab, naambia ya ayuha nabiyu kul li azwajika, waambie wake zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wakenda wajifinike. Kisha ikateremka aya nyingine, wa idha sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min warai hijab. Pia safari moja wakati wa Mtume alimuoa Zainab binti Jahash, basi watu walikuwa wakija kwa Mtume, kula jamaa wakija kula na Mtume na mkewe, hakuna neno. Sasa jamaa wengine, Sayyidina Umar akamwambia kuna wazuri na wabaya bwana hapa bwana. Wakaambiwa wanawake, wakaambiwa jamaa, hakuna kuingia nyumbani kwa Mtume hivi hivi tu bwana. Na hakuna kula pamoja. Maswahaba waambiwa wasile pamoja na Ummi almu'minina Aisha. Mweza kula mara mkashikana tu, negative na positive, hakuna cha sahaba, hakuna chochote. Na hii ni mafundisho, si kwa sababu ya lolote. Sisi waambiwa waza saltumuhunna fasaluhunna min warai hijab. Tena watu wake za Mtume pia, fala takhdhana bilqauli, wameambiwa wasilegeze sauti. Musini yuko mbe hayuko, weza kutia maradhi ile sauti tuweza kufanya mambo. Faidha saaltumuhunna fasaluhunna fala takhdhana bilqauli. Hao waambiwa maswahaba, sisi je? Ha? Sisi vipi? Ni hatari. Wakaambiwa ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyuta nabii, msiingie nyumbani kwa mtume tu hivi hivi, hata yudhana lakum. Wakiingia tena wale pamoja tu wanaume kwa wanaume, mkishakula pia mutoke, hakuna kuketi, kuweka ukaeka barza, au mtume hayuko ukaingilia ukajiketia kwenye koti tu hivi namna hii, hakuna masala hayo. Sisi ani mke wa neno wa besti wangu eh? Masahaba wameambiwa hivyo, sisi je vipi? Sayyidina Umar alimwambia katika makultu, ya Rasulullah, inna nisaaka yadkhulu alayhinna albarru walfajir, Wake zako waingia, kuna watu wabaya na waovu waingia, usiwawate. Kateremka aya hini. Uislamu yataka ufuatwe sana katika mambo ya baina mke na mume. Urafiki ni huku nje tu, hakuna urafiki wa ndani ya nyumba. Usitukue ati rafiki yako bwana, nenda naye wife, nenda Nairobi, nenda pamoja. Haya ni mambo tokea na watu wamevunda majumba. Mwanamke hawezi kusafiri bila ya maharimu. Ukikaa privacy na mwanamke, watatu wenu shetani. Wa in kana Maryam, japokuwa itakuwa ni Maryam neno. An Abi Qatada radhiallahu anhu, imepokewa na Abi Qatada radhiallahu anhu. Huyu jina lake ni Al-Harith au Nu'man, wengine wakimwita Ar-Ribi, Amr bin Ribi. Abi Qatada katika vita vya Uhud alipigwa chembe akatoka jito, akamwendea Mtume akamwambia, aini aini ya Rasulullah. Mtume akamwambia, utapata lingine peponi. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nao wajuzi. Mtume alitukua lile jito papa kalieka, asema liliona kuliko lile ambalo lilizaliwa nalo. Asema idha shariba ahadukum, Mtume atuanambia mmoja wenu akinywa kitu, fala yatanafas, asivuvie, fil inai, kwa kile chombo. Situkue vile weza tokozi mara ikaingia. Wale walifahamu hivyo. Watu wa sasa wamekuja kufahamu kwamba ukivuvia kutoka microbes na bakteria wakaingia pale. Mtume ali wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha fala yatanaffas. Kuna mambo ya kuvuvia vuvia, tafahamu, kwenye chakula. Wa idha atal khala, ukiingia chooni, fala yamasu dhakarahu biyaminihi wala yatamassah biyaminihi, usishike dhakari yako kwa mkono wa kulia. Wewe mkono huo wala chakula, kisha ndo kashika dhakari yako, uchafu ulio vipi? Au usifute ukenda ukatamba kwa mkono wa kulia, kisha ukenda ukala chakula, hata kama utapiga sabuni ne? Lakini si sawa. Wallahu wa rasuluhu alam.